Upepo wa siasa Bongo unazidi kuchukua sura mpya sana. Tofauti na zamani, mabishano na kuvutana mashati ilikuwa ni kwa chama kimoja na kingine, hususan chama tawala na upinzani. Lakini siku za hivi karibuni imekuwa tofauti, maana mivutano inaanza kwa wanavyama wenyewe, nikimaanisha kwamba watoto walioko chini ya mwavuli mmoja wanabishana kwa kuvutana, kwa kutoelewana, ambapo mara nyingi chanzo inaweza ikawa ni maslahi, wakati mwingine pia ikiwa ni wivu na tamaa za madaraka. Sasa leo Polepole pamoja na Steve Nyerere, hawa wote tunafahamu fika kwamba ni watoto wa mwavuli mmoja wa CCM. Wamevutana vibaya mpaka kufikia kuharibu utaratibu wa mkutano huko Dodoma kutokana na mambo ambayo yamejitokeza. Of course ni ugomvi ambao hauwezi kuzuilika na haufichiki tena. Kwa mfano, tukianza na kitu ambacho Steve Nyerere amekiandika, ndicho kinachokuja kutupa picha moja kwa moja kwa namna ambavyo Humphrey Polepole na Steve Nyerere, watoto wa CCM hawa, hawaelewani. Wapo katika mentality tofauti tofauti. Nyerere ameandika hivi: rafiki, slow slow. Kwanza, pole kwa maradhi yanayokusumbua. Kiukweli ugonjwa huo si wewe wa kwanza kuugua. Wapo waliougua, lakini waliugulia ndani kwa ndani na hatukuwahi kuwasikia wanaumwa. Walinyamaza kimya huku wakinywa vidonge vyao kwa uvumilivu. Ugonjwa wa kuamini ni haki yako kuwa kiongozi mkubwa kwenye taifa hili na hautakiwi kutenguliwa na wale na wala kuguswa. Ni ugonjwa ambao umeua watu wengi sana, aidha kwa shinikizo la damu au ugonjwa wa sonona. Slow slow. Kumbuka, ulikuwa kwenye cheo ambacho ulisababisha taharuki kubwa. Uliishi kama hakuna kesho. Sifa ya kiongozi ni kuunganisha watu na si kutenganisha watu. Sifa ya kiongozi wa chama ni kuongoza wanachama wengi, si kumradhi. Sifa ya kiongozi wa chama ni kuongeza wanachama wengi na si kupunguza wanachama kwa chuki zako. Lakini kikubwa, naangalia unavyoropoka ropoka, najiuliza Chama cha Mapinduzi na viongozi wake wanakusikia kweli? Je, unatosha kuendelea kuwa mwanachama wa chama hiki? Maana nakumbuka miaka ya nyuma kidogo tuliwahi kuwafukuza wanachama wetu kama wewe, tena wenyewe hawakufika kama wewe ulipofika. Yaani unataka kutuaminisha serikali inaendeshwa na watu nyuma, huoni ni dharau kubwa unafanya? Unataka kutuaminisha kuwa kundi la wahuni lipo nyuma ya mamlaka. Hebu litaje lisije kuleta madhara hapo baadaye, kama kweli wewe ni mwanachama hai. Maana kwenye ahadi za chama kuna kipengele kinasema, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Lakini bado najiuliza, nani mwana Sesere? Najiuliza tangu umeanza hizi harakati za kuona kuna matatizo kwenye Uviko 19 na sasa unarukia kwenye mamlaka. Kwa nini wanakutazama tu? Unafanya ziara vioni kwa kibali kipi? Nina imani kuna mpango maalum ambao wewe ni kama msukule, lakini nyuma kuna waganga. Hakuna jambo jema kama ukitenguliwa ukasimamia heshima uliyoitengeneza miaka nenda rudi. Hadi sasa bado najiuliza, kamati ya maadili ipo kweli na inakuangalia tu? Najiuliza, viongozi wangu wa chama wapo na wanakutazama tu? Matamshi yako ni ya hofu kwa taifa letu, hasa watu wakijua na kujua ulikuwa kiongozi mkubwa, unawaaminisha nini?
Kwa nini usikubali kuna kesho unaweza kuwa zaidi ya hapo ulipokuwa? Ndivyo alivyomaliza Steve Nyerere akimwattack Humphrey Polepole ambaye alikuwa ni katibu mwenezi wa chama. Tangu ametenguliwa kidogo amekuwa ni changamoto na amekuwa akicriticize serikali kwa namna moja ama nyingine. Lakini mbaya zaidi ni kauli yake ya hivi karibuni mara baada ya uteuzi na utenguzi wa Rais Samia Suluhu Hassan, ambao alisema kuna mambo hatujajua, kuna serikali inaendesha na baadhi ya watu walioko nyuma ya pazia. Isije ukashangaa kodi zinazokusanywa zinaliwa na watu wachache. Sasa kauli hii ndiyo imemuibua Steve Nyerere na kuandika waraka huu mrefu sana ambao unaonyesha ni dhahiri hawa watu hawapikwi chungu kimoja. Lakini kuna comments nyingi sana. Kwa mfano, kuna mtu anaitwa Ndugumbi amesema tokea afukuzwe kuchukua rambirambi akili zake zimeruka. Wengi wamekuwa ni changamoto sana wakimpondea bwana Humphrey Polepole, lakini pia wengine wanamzungumzia bwana Steve Nyerere. Tumezoea kama nilivyotanguliza kusema, mara nyingi maneno ya kurushiana haya ama kuvutana huwa inakuwa ni kambi pinzani na chama tawala mara nyingi. Sasa inakuwa ni ajabu kidogo kuona hawa watu ambao wanaishi chini ya mwavuli mmoja, ndani ya nyumba moja, baba mmoja, na kila kitu wanafanya kwa umoja na kwa pamoja, huku katiba yao ikiwasisitiza pia umoja na kuungana zaidi, tukiwaona wakivutana. Nini mwelekeo wa siasa yetu Tanzania? Kuna kipindi Mheshimiwa Rais alisema tayari kuna watu walishaanza chokochoko, harakati za chini chini za kuonyesha namna gani wanaweza kumpindua, harakati za chini chini, huku wengine wakisema hana muda wa kukaa madarakani, na alisisitiza ziachwe watu wapige kazi. Kila mtu anasema lake, na bahati mbaya zaidi mgawanyiko na mpasuko mkubwa unakuwa ndani ya chama tawala husika, tofauti na ilivyokuwa zamani kwamba tunaona mabishano yanakuwa kati ya kambi ya upinzani pamoja na chama tawala. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Ni muhimu sana katika mambo ya msingi na yenye maslahi mapana ya taifa kama haya. Kwa mfano, mtu anaenda kuzungumza kwamba kuna watu nyuma ya pazia wanaongoza nchi. Nini maana na tafsiri ya maneno kama haya? Kwa namna moja ama nyingine, Steve Nyerere yuko sahihi sana, japo wengi huwa hawamwamini na hawampagi guarantee kwamba ni miongoni mwa watu pia ambao wanaropoka. Lakini je, ni sahihi mtu kuzungumzia madhaifu, hata kama ni kweli, kuzungumza hadharani madhaifu ya nchi ili hali yeye ni mwanachama, na kama ni aibu inaenda kwa chama pia chao, lakini pia yeye ni Mtanzania, aibu inakuja Tanzania pia. Acha comment yako hapo chini nami nitajibu kila comment utakayoiachia leo. Lakini kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu yanaandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakometisha kinoma noma mpaka mwisho, mpaka muda mwingine tutakapokutana katika video nyingine nyingi tofauti tofauti hapa Hatua TV. Nikutakia ufuatiliaji na utazamaji mwema wa Hatua TV. Kumbuka, Hatua TV with you everywhere.